Au wito wangu wa leo ulikuwa ni kuja kutoa shukrani. Lakini kabla sijaanza niseme niwashukuru sana wote waandishi, watu tofauti tofauti ambao wamefanikisha hii swala. Mliofika hapa waandishi, kwa sababu najua mmeacha shughuli nyingi, kuna habari na vitu vingi, lakini mkaamua kuja kutusikiliza. Nawashukuru sana. Nia na madhumuni ya siku ya leo kama nilivyosema ni kutoa shukrani kwa sababu ya support kubwa ambayo media za Tanzania zinazidi kuendelea kutoa kwa sababu ya mziki, na kiukweli mziki wetu unaanza kupiga hatua tofauti tofauti. Hapa nyuma kidogo kulikuwa kuna kampeni ya kuomba kupigiwa kura katika tunzo za MTV, na kiukweli media zilikuwa zina support sana, magazeti, kwenye blog, kila mtu alikuwa anafikisha ujumbe huu kwa njia anayoifahamia, lakini mradi watu wapige kura, na kweli kura ikafanikisha, na tumebahatika kupata tunzo moja, tunzo ya Best Live Act kama mtumbuizaji bora wa Afrika. Kwa mara ya kwanza tuzo MTV ndio tumekuja nao nyumbani Tanzania. Siamini kama hii ni kazi tu eti ya kwangu mimi Diamond au kazi ya uongozi au ya madansa. Hapana, lakini kazi ambayo ya watu wote, media na mashabiki ambao wana support. Na mashabiki wasingeweza kuona au kusikia kupiga kura pasipo waandishi wa habari kuwapa taarifa. So tunashukuru sana. Lakini mbali na hivyo pia tulikuwa tuna ombi letu pia kubwa ni kuomba kuzidi kusapotiwa, kwa sababu unajua muziki unapozidi kutanuka na vitu vyote vilivyokuwa katika entertainment zinazidi kutanuka. Ukiangalia sasa hivi nchi za nje zinafuatilia sana habari za nyumbani sana sana. Sasa kuna habari ikatokea kidogo ukiwa nje ukaulizwa, mfano mzuri nilikuwa niko Nigeria katika press nikaulizwa, tumesikia umesimamisha kufanya collab na wa Nigeria. Nikaona bwana wamesikia. So vitu vinakuwa vinakuwa sana. Na vikiwa vinakuwa vina faida nyingi, kwa sababu faida kwa sisi kama wanamuziki, kazi zetu zidi kutangazika kiurahisi, lakini pia kwa kupitisha vitu vingine vya katika nchi kama kutangaza nchi yetu na kadhalika. So ombi letu ni kwamba tusaidie kuzidi kutupromotia kazi yetu katika design tofauti tofauti, ili tuzidi kuvuka kimataifa. Mbali na hapo pia nilipata taarifa juzi kuwa nimeteuliwa katika tuzo zingine za zinaitwa Afrima, zinafanyika Marekani, lakini siko peke yangu, niko mimi na Watanzania wenzangu. Niko mimi, yupo Alikiba, yupo Ommy Dimpoz, yupo mama yetu Khadija Kopa, Vanessa Mdee, Mrisho Mpoto na Sheddy Clever kama producer. Kiukweli ni hatua kubwa, kwa sababu ukiangalia zamani ilikuwa haiwezi kuwa hivyo, unaweza kushangaa Mtanzania kwa mmoja au asiwepo kabisa. Na katika tunzo hizo pia watu wanaongoza kuwa na nomination nyingi ni Watanzania ambaye ni mimi. Kuna maana katika kategori zile ukiangalia ile tunzo ya maana inaonekana muziki wa Tanzania umefanya vizuri mwaka jana. Haukuweza kufanya vizuri pasipo media kupromote. Watu wasingejua nyimbo ya Nana Sankoro pasipo media kucheza, pasipo magazeti kuiandika na vitu kama hivyo. So ni kitu kingine ambacho pia tulikuwa tumeita kwa sababu kuwashukuru. So ni tutukana tu tusionekane tuna post tu kwenye my Instagram. Wakati tukiwa tunaleta nyimbo tunazileta, tunawafuata jamaa nyimbo zetu tupigieni, alafu mwisho wa siku tukishinda tunaishia Instagram kuwaita watu kuomba shukrani, hatufanyi hivyo. Chengine pia inshallah panapo majaliwa Jumamosi nitasafiri tena South Africa kwa sababu kuna tunzo limeteuliwa zinaitwa
African Achievers Award, tuzo za heshima za watu ambao wamefanikiwa kwa mwaka uliopita.
So na ukiangalia ni tuzo ambazo zinahusisha sio za tu za labda Tanzania, ni tuzo za Afrika nzima, na kuna wanamuziki na wasanii tofauti tofauti. So kuwepo tu kwa tumeteuliwa inamaanisha kwamba muziki wa Tanzania mwaka jana ulifanikiwa. Sisi ndio maana tunaenda huko na inshallah Mwenyezi Mungu atatusimamia tuweze kufanikisha kushinda. So kikubwa ni kama hivyo, kuomba mzidi kutusupport, tuzidi kutanua mbele, kwa sababu unajua muziki unapokuwa ajira inakuwa inazidi kuongezeka. Mfano ukiangalia kama mimi timu yangu sisi tuna watu zaidi ya 30 na ambao tunategemea muziki. Na sisi tuna familia zetu, tuna watoto tunawasomesha, wengine wanawake, wazazi na kadhalika, lakini muziki huu ndio unatoa ajira na kuweza kuishi familia zetu, kupishana pishana pale toilet. So tuwashukuru sana kwa sababu isingewezekana pasipo nyinyi. Kingine kipi mkubwa pia?
Oh na na na, oh na na na. Baby basi juu to me, kitandani kashuma ni tamu.
Mr. Flavor Quality.
Ifune memo. Ah, baby, oh na na, baby,